Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami na ninajua Bwana Yesu ametuandalia mambo makubwa na mazuri siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, yanalenga kuimarisha imani yako na kwa njia ya kukupatia maarifa wewe, ili ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki pamoja nami katika kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini na kwa ajili ya wale wote ambao Bwana Mungu anataka kuwagusa kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kazi yako ni njema, ninasema asante sana. Endelea kutia bidii, hakika hivyo ndio kukua kiroho, na nakuhakikishia maombi ambayo umekuwa ukishiriki kuyafanya yataleta mabadiliko, mabadiliko makubwa kabisa kama ambavyo Mungu amekusudia. Hakika una mchango katika kubadilisha hatima ya Watanzania. Una mchango katika kuhakikisha kwamba kanisa la Yesu Kristo linasonga mbele katika kueneza habari njema ya ufalme wa Mungu. Vile vile asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine ili kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kupitia radio, kupitia YouTube, kupitia Facebook, kupitia podcast. Nasema asante sana, kazi yenu ni njema. Tunaendelea na somo letu linalosema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. Na moja kwa moja basi twende kwenye Wagalatia mlango wa 3. Wagalatia mlango wa 3, na tutaanza mstari ule wa 7 tena. Vipindi viwili vilivyopita nilikuwa najaribu kukuletea hoja kwamba kuna njia mbili ambazo tungeweza kuzitumia ama mtu anaweza akajaribu kuzitumia ili kupata haki ambayo haki hii ikasababisha baraka ya Bwana ikaja juu yake na ikasababisha baraka ya Bwana ikatenda kazi katika maisha ya huyu mtu. Na nikakwambia njia hizi mbili tunazipata katika Wagalatia 3 mstari ule wa 9 na ule wa 10 mpaka pale 12. Sikia mstari wa 9 anavyosema: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Tuko sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu ukirudi pale juu mstari wa 8 anasema hivi, anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo Wagalatia 3:8 hadi 9 inatueleza njia ya kwanza ya mtu ambayo anaweza kutumia ili kupata haki ambayo itasababisha baraka ya Abrahamu ije katika maisha yake. Na hiyo njia ni imani, imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo. Njia ya pili ni hii kuanzia mstari wa 10. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, kama maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, ngoja nitumie lugha nyepesi. Anasema hivi, ninaweza nikatumia imani yangu kwa Yesu Kristo Ikanipatia haki ya kupata baraka, na hii baraka ikafanya kazi katika maisha yangu. Au naweza nikaamua kutumia juhudi binafsi. Juhudi binafsi kama nini? Nikaamini kwamba labda nikienda kanisani, nikafyagia kanisani, nikisafisha choo cha kanisani, nikimnunulia mchungaji suti, nikifanya maombi sana, nikikesha sana, ikawa ni kila kitu najiangalia mimi mwenyewe badala ya kutia imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa anasema imani, anasema watu wanatafuta baraka either kwa njia ya imani ama kwa njia ya juhudi binafsi. Tarudia tena. Watu wanatafuta baraka ama wanatafuta kubarikiwa either kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo au kwa njia ya juhudi binafsi. Maana kuna watu wengine wanasema wana imani, lakini imani yao imeelekezwa kwenye juhudi zao na sio kwa Yesu Kristo. Kwamba anaangalia, kwa kuwa nimechukua Zaburi ya 51 nikaenda nikaomba maombi ya rehema kwa wiki moja, sasa Mungu atanisikia. Na kuhakikishia Mungu hakusikii. Ndio maana huo ukiomba unaishia kwenye matatizo. Hali inakuwa ngumu zaidi, hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Njia pekee ambayo Mungu ameweka ya kukubali wewe, ya kuwa na uhusiano na wewe usiokuwa na dosari ya aina yoyote, ni imani kwa Yesu Kristo. Sasa kama unamwamini Yesu Kristo, of course automatically itasababisha mwenendo wako uwe mzuri. Itasababisha umpende Mungu zaidi, itasababisha wewe uombe zaidi, itakusababisha ufunge zaidi, itakusababisha uwe nambari moja katika mkesha na mambo mengine mazuri yanayoambatana na maisha ya Mkristo. Lakini hayo mambo hayakupi uhusiano na Mungu. Hayo mambo ni matunda, ni matokeo ya uhusiano wako na Mungu ulioupata kupitia Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo anasema kuna hizi njia mbili. Sasa watu wengi wamekuwa wakihubiriwa baraka inayotokana na Kumbukumbu la Torati 28 na wakaaminishwa kwamba wakiwa na tabia nzuri, wakiwa na mwenendo mzuri, wakishika amri 10 Mungu atawabariki. Sasa nataka nilete hoja hapa na unisikilize vizuri sana. Hakuna mwanadamu anayeweza mwenye ubavu wa kutimiza Torati, sheria. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye alifanya hivyo. Kumbuka hizi sheria ama inavyoitwa Torati ama inavyoitwa amri 10 zilianza zikiwa 10, zikaongezeka zikafika 613. Na nikuulize wewe unayenisikiliza, amri ya 11 inasemaje? Sitaki hata ya 12 wala ya 13. Amri ya 11 inasemaje? Hebu kamuulize mchungaji wako, amri ya 11 inasemaje? Na ukitaka kuishi kwa sheria, manake lazima uitimize yote. Si unajua saa nyingine sheria hizi tunang'ang'ania tu, lakini hatuelewi undani wake, uzito wake. Okay, ngoja nikupeleke mahali utanielewa, nikuonyeshe standard ya Mungu ilivyo. Anavyosema maana ya kutunza sheria ama kutunza torati maana yake nini? Ngoja uone hichi kitu, utakuwa shocked my friend. Sikiliza hichi kitu anachosema. Anasema hivi. Anasema twende Kutoka mlango wa 35. Ndio maana anasema amelaaniwa mtu asiyedumu, asiyafanya yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayatimize. Wagalatia 3 ule mstari wa 10. Sasa nataka nikuonyeshe kitu namna ya Mungu anaangaliaje amri zake na kuzitunza amri zake unazitunzaje, ili uone kama wewe unaweza ama inabidi ujisalimishe kwa Yesu Kristo ili imani yako kwa Yesu Kristo ikupe uhusiano na Mungu. Twende Kutoka 35, tuanze mstari wa kwanza. Anasema hivi, Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba mfanye. Mstari wa pili, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu. Kwa hiyo anasema Mungu amesema fanyeni kazi kwa siku 6, siku ya 7 itakuwa takatifu kwenu. Anasema ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. 3, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Kwa hiyo anasema hivi, sabato kuitunza. Anasema mtafanya kazi siku 6, siku ya 7 mtapumzika, ni siku ya sabato. Sasa anasema hivi, ikitokea mtu akafanya kazi siku hiyo, huyu mtu anatakiwa kuuawa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tuna mkusanyiko wa watu, Chukulia tuko watu 100 labda kanisani, alafu sisi watu 100 tumeamua kwamba sisi tunaitunza Sabato. Alafu ikatokea mmoja wetu ile siku ya Sabato amefanya kazi hajaitunza. Mungu anasema huyo mtu lazima auawe. Kwa hiyo kumuua huyo mtu ambaye hajatunza Sabato ni sehemu ya kutunza Sabato. Kwamba akiwepo mtu katikati yetu ambaye amevunja Sabato, alafu tusipomuua tunahesabika watu wote 99 tuliobakia pia na sisi tumevunja Sabato kama yeye alivyovunja Sabato. Kwa hiyo wote watu 100 tunatakiwa tuuawe. Sasa nani anaweza hiyo? Unaiweza hiyo rafiki? Ukifanya hivyo na kuhakikishia IGP yuko hapo nyuma yako, unakamatwa unapigwa ndani. Alafu uende mahakamani ukaambia nilikuwa natunza Sabato kama Biblia inavyosema. Si vitu vingine haviwezekaniki. Na ndio maana nawaambiaga watu usije ukaanze kunisumbua na habari ya kutunza Sabato mpaka uwe umetekeleza Sabato kama Mungu alivyosema. Na kutekeleza Sabato ni pamoja na kuwashughulikia wale ambao hawakutunza Sabato. Kama hamjafanya hivyo, huna uhalali mbele za Mungu wa kuja kunihoji mimi kwa nini sijatunza Sabato. Nisema niweke tu hivyo. Na by the way, hajasema mtafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa alafu siku ya Jumamosi mpumzike. Amesema mtafanya kazi siku 6 na siku ya 7 mtapumzika. Kwa hiyo kuna watu watafanya kazi wao kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, alafu siku ya 7 kwao itakuwa ni siku ya Jumapili, watapumzika. Kuna wengine watafanya kazi mpaka siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa watapumzika. Na kuna wengine watafanya kazi mpaka siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi watapumzika. Msingi hapa ni ufanye kazi kwa siku 6 alafu siku moja upumzike. Hajasema upumzike siku fulani. Nisema tu nilitoe kiungulia hicho. Tunaendelea. Kwa hiyo tunarudi kule. Sasa ndani kuonyesha kitu kimoja rafiki. Kwa hiyo nimekuambia kuna mifumo miwili ambao wanadamu wanajaribu kutafuta kupata haki ili baraka ije juu yao. Mfumo wa kwanza ni imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo, na mfumo wa pili ni kutunza sheria, torati, amri 10. Sasa watu wanachohubiriwa sasa hivi kwenye makanisa wanahubiriwa sherati, torati, amri 10. Na nataka nikuonyeshe kitu kimoja, wanapelekwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Sasa naomba nikuambie, Waisraeli wenyewe ambao walipewa amri 10 walikuwa hawawezi, hawajawahi kubarikiwa kwa kutunza sheria, torati, amri 10. Waisraeli wenyewe. Leo nataka nikueleze ukweli. Leo nataka nikupe shoku ya mwaka. Hakuna sehemu yoyote hawajawahi kuweza. Na nataka nikupeleke siku ile ambayo Mungu alikuwa akizitoa hizi amri 10. Alafu tuone Mungu aliweka utaratibu gani ili uweze kuelewa hawa Waisraeli walikuwa wanabarikiwa kupitia nini. Kwa sababu usije ukalazimishwe, ukashurutishwa kushika kitu ambacho wewe mwenyewe huna uwezo wa kukishika. After all, Mungu ameshasema mtu ambaye sio Myahudi kwa jinsi ya mwilini haki anaipata kupitia imani na sio amri 10, sio sheria. Sasa twende nikakuonyeshe, tunazungumzia swala la baraka hapa. Na by the way, wakati tunaenda huko, Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa, sheria ilikuwa haijaja, amri 10 zilikuwa hazijaja. Alijuaje ni dhambi kulala na mke wa Potifa wakati amri 10 ilikuwa haipo? Alijuaje? Alijuaje? Si usikubali ibilisi akakudanganya kwamba bila amri 10 huwezi ukafuata mapenzi ya Mungu. Una uwezo rafiki. In fact Biblia inasema tuliozaliwa mara ya pili, sheria, hukumu na amri za Mungu zimeandikwa katika mioyo yetu na katika akili zetu, na kwamba ametupa Roho wake ndiye anayetuendesha si katika hizi sheria. Si tunaongozwa kutokea ndani, hatuongozwi kutokea nje kupitia mbao mbili za mawe. Sasa tuende kuonyesha kwenye Kutoka 20. Taanza mstari wa kwanza. Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa hiyo ni amri ya kwanza. Sasa sikiliza hii kitu rafiki.
Siku Musa amepanda mlimani kwenda kuchukua hii amri, huku chini wajamaa walitengeneza ndama wakaabudu. Kwa hiyo amri ya kwanza kuivunja ni amri gani? Amri ya kwanza. Alafu amri ya pili anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Alafu ya tatu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Alafu anasema waheshimu baba yako na mama yako. Listi inaendelea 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 inaendelea. Baadaye anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Mstari wa 17 anasema usitamani nyumba ya jirani yako. Alafu angalia mstari wa 18 sasa. Anasema watu wote wako mlima Sinai hapa, kwa hiyo wanaona moto juu ya mlima. Anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka. Wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. 20. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utiisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. 21. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Kwa hiyo watu wakaogopa. Sasa sikia mstari wa 22. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. 24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Sasa sikiliza mstari wa 24. Mungu anamwambia Musa baada ya kuwapa Israeli amri 10, Mungu anawaambia, waambie wana wa Israeli, sitaki wajifanyie miungu ya fedha wala dhahabu. Alafu anawaambia maana ni kwa maana miungu ya fedha na dhahabu ndio watakuwa wana miungu ya kigeni. Kwa mfano wa Amori, sijui wa Midianite na wanani, walikuwa wanaiabudu Mabaali na Maashera wakitafuta mali. Kwa hiyo Mungu anasema sitaki wafanye hivyo, lakini naweka utaratibu wa mimi kuwabariki. Sasa kumbuka Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, mtatengeneza madhabahu ya udongo, alafu mtatoa sadaka zenu za kuteketezwa, sadaka za amani. Hizi sadaka zote zilizotajwa hapa ilikuwa ni picha ya sadaka ya Yesu. Yesu Kristo ndiye amani yetu, Yesu Kristo ndiye alikuwa sadaka ya kuteketezwa, Yesu Kristo ndiye alikuwa sadaka ya dhambi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema hizi sadaka zote zilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mtakapotoa hizi sadaka, mimi nitakuja niwabariki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wanabarikiwa sio kwa kutunza amri 10, walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya sadaka iliyokuwa ikitolewa katika madhabahu. Na sadaka hii sio hela. Sasa naona watumishi sasa nimepata ufunuo hapa kuwakamua watu. No, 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 sio hela. Sio hela. Hizi sadaka zinazotajwa hapa ilikuwa ni picha ya sadaka ya Yesu Kristo. Ndio maana damu ilikuwa inamwagika hapa. Hela haimwagi damu. Kama unaweza kuchinja 10,000 itoe damu uje unyonyeshe. Si hizi ilikuwa ni sadaka. Kondoo, hawa ng'ombe, kumbuka ng'ombe ilikuwa ni sadaka ambayo anatoa kuhani mkuu. Kondoo ilikuwa ni sadaka ambayo anatoa watu wa kawaida. Na kwa maana hiyo angalia ule mstari wa 24. Angalia mstari wa 24. Anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujulia na kukubarikia. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya hizi dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa na kuhani mkuu.
Sasa kumbuka Waebrania 9 inatuambia kwamba kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu na damu mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa akishaingia kuhani mkuu patakatifu patakatifu akatoka yuko hai, walikuwa wanajua kwamba sadaka yao imekubaliwa, na kwa maana kwa mwaka mzima baraka iko juu yao, hakuna chochote kinachoweza kuingia kati na kuzuia baraka isitende kazi. Sasa hiyo ilikuwa ni kimvuli cha mambo mazuri yanayokuja. Waebrania 9 hiyo inasema kwamba Yesu Kristo kwa damu yake mwenyewe ameingia patakatifu pa patakatifu mbinguni, akaitoa, na sisi tumepata utakaso, msamaha wa dhambi wa milele. Kwa kama Waisraeli walikuwa wanaweza kuaminia kwa mwaka mzima wakatembea katika baraka, mimi na wewe tuna uwezo wa kuaminia damu ya Yesu Kristo tukatembea katika baraka milele. Si, kwa hiyo wana wa Israeli hawakubarikiwa kwa sababu walikuwa wanatunza amri 10. Walibarikiwa kwa sababu ya damu iliyotolewa ya upatanisho patakatifu patakatifu na kuhani mkuu. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo mtu anayekuja kukuhubiria kwamba unatakiwa utunze sheria, utunze amri, ambapo Waisraeli wenyewe waliopewa na Mungu mwenyewe akasema kwamba nitawabariki kupitia sadaka ambayo ni damu ya wanyama. Wewe ni nani leo hii ujaribu kufanya kiherehere cha kujaribu kutunza sheria ambazo huziwezi? Mungu mwenyewe ambaye katika habari ya baraka alisema nitawabariki kupitia nyie kutoa. Angalia mstari wa 24, nitarudia tena mpaka ujielewe rafiki. Angalia hii. Anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Anasema sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa, hapo ndipo nitakuja kukujilia na kukubarikia. Sadaka ya, shika neno, sadaka ya amani, sadaka ya amani. Sasa sikiliza hii. Twende nikakuonyeshe kwenye Wakolosai. Tuliisoma, nataka turudie kusoma tena. Wakolosai 1, alafu tutasoma kuanzia ule mstari wa 19. Alafu tutakuwa tunamalizia hapo. Kwa hiyo nakuonyesha either baraka uipate kupitia imani kwa Yesu Kristo, ama utafute kwa juhudi zako mwenyewe uikose ukae chini ya laana. Uamuzi ni kwako rafiki. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa Mungu, yani ukae ndani yake. 20. Na kwa yeye Yesu Kristo kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Ile madhabahu ya udongo walikuwa wametengeneza wana wa Israeli ilikuwa ikitolewa ng'ombe na kondoo sadaka za amani, ili nini? Ili Mungu aje awabarikie. Na hapa anatuambia nini? Angalia mstari wa 20. Na kwa yeye Yesu Kristo kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na ninyi, kwa anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kwa anasema kama ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya damu ya dume na mbuzi ambayo ilikuwa inatolewa na kuhani mkuu, leo hii mimi na wewe rafiki tunabarikiwa na Mungu kwa sababu ya kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ametoa damu yake mwenyewe. Sasa twende nikakuonyesha kwenye Waefeso 3 jinsi anavyoifunga vizuri, alafu tutamalizia, tutaendelea kesho. Waefeso mlango wa kwanza, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Angalia anavyosema. Anasema hivi mpaka ule wa 4. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama vile kwanza tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni kama vile nini? Kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa anasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akaamua kwamba si tuwe wenye haki, tuwe watakatifu, watu wasio na hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Ili nini? Ili atubariki. Ndio maana tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tumebarikiwa. Na kama tumebarikiwa basi tunatakiwa tuenende kama watu waliobarikiwa na sio tuenende kama watu walioko chini ya laana. Kwa hiyo Israeli walibarikiwa kwa sababu ya damu ya ng'ombe na kondoo, na sisi leo hii tunabarikiwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuletea kitu kingine chochote zaidi ya wewe kuwa na imani yako kwa Yesu Kristo na damu yake, huyo mtu anakuingiza chaka, anakuingiza choo cha kike, na muda umeisha.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya mapumziko mafupi, rafiki, kama umenisikiza unasema du, choo cha kike siingii. Mimi nataka kumpokea Yesu Kristo ili kupitia Yesu Kristo basi baraka ya Bwana ije katika maisha yangu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Bwana Yesu, ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zangu, ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe, tuweze kukuombea. Lakini nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukupatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.